Mtazamaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, lakini vile vile ikiwa imebeba mengi ndani yake kama DJF Herbal Clinic pamoja na bidhaa zetu za Nifo Products na mengine mengi ambayo yamekuwa yakipita hapa. Leo ni siku nzuri, tumemaliza kula sikukuu ya Idi vizuri kabisa na sasa tumeanza kurudi kwenye majukumu yetu ya kawaida. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kadri ambavyo anaendelea kutulea. Niko mbele yenu leo, nina mambo mazuri sana. Tafadhali usiondoke kwenye simu yako, laptop yako, TV yako ili uweze kupata kile kizuri ambacho ninakileta kwako, zaidi swala zima la afya. Kabla sijakwenda kuzungumza na mgeni niliye naye, naomba kidogo sana tuongelee baadhi ya product zetu mpya tulizonazo sokoni za Nifo. Hii ni product ya Nifo ambayo ni serum, ni whitening serum. Inakufanya unakuwa soft, lakini inanyosha ngozi yako kuondoa makunyanzi wanasema, lakini pia inaipa umajimaji, ngozi yako inakuwa na health ya kutosha. Nimekuwa nikisema ukitaka kupewa shikamoo utapewa shikamoo ya umri, lakini sio shikamoo ya kuzeeka. Usikubali kupewa shikamoo ya kwamba umeova, umeshatoka kwenye urembo wako, umeova, unaanza kupewa shikamoo na watu unaolingana nao, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo unayetaka kupata serum yetu, hii serum ni nzuri jamani, ni nzuri jamani. Naomba nitoe miwani yangu alafu niipake kidogo. Kwanza unatakiwa uipake na vidole viwili hivi hapa tu kidogo, nataka uone. Nadhani umeona tofauti ya hapa na hapa. Ni kitu ambacho kinapoingia tu kwenye ngozi kinafanya kazi hapo hapo, sio kwamba unasubiri siku mbili tatu, hakuna. Yes. Kwa hiyo serum yetu ni bei ndogo sana, ni chupa kubwa. Chupa yake sio ndogo, ni kubwa, sio kama zile serum nyingine vidogodogo. Hii ni kubwa, kwa hiyo unaipata kwa shilingi 30,000 tu. Lakini serum hii inatengenezwa na product ambazo zinatoka South Korea. Tuliwahi kuongea kipindi fulani na jamaa mmoja anaishi kule anaitwa Makina, akaiongelea akasema hiki kitu kule South Korea kinapendwa sana, wanakiita foundation. Ni kitu ambacho unapotoka kuoga unaitumia hii kabla hujatumia kitu kingine chochote. Kwa hiyo inakufanya ngozi yako inakuwa na afya ya kutosha. Lakini pia nina Miracle Uji. Miracle Uji yetu tumeiboresha kidogo kama ambavyo mnaona, ilikuwa kwenye pati ya karatasi ile, lakini sasa tumeiweka ndani ya box, na ndani ya hii box kuna mfuko mwingine ambao umetunza, alafu ndio ikaja kwenye box, lakini bado juu tumeifunika vizuri. Kwa hiyo ni salama kwa kwenda nchi yoyote, unaweza kupeleka product yetu ya Nifo Miracle Uji. Lakini wengi inawasaidia watoto ambao hawapati afya, lakini wale wagonjwa ambao hawapendi kula, mgonjwa anakunywa dawa zinamfanya anadhoofika kama hapendi kula. Lakini unapomuuguza mgonjwa ukampatia Miracle Uji anakula vizuri na dawa zinafanya kazi vizuri kabisa. Lakini nizungumze na wale ambao hawapati mwili. Kuna watu ambao wako under kg zinatofautiana na urefu wake, yaani urefu wake na kilo zake haziendani. Huu uji unamsaidia kumpa kilo zake zinazotakiwa. Lakini angalizo, usimpe mtoto wako kama unajua huna chakula cha kutosha. Usitumie wewe ambaye unatamani kupungua, yaani wala usiuonje. Acha watumie wale ambao wanahitaji kuongeza mwili. Unataka kupungua, tumia Simos ya kwetu mwani ambao unakupunguza hata kilo 10 kwa mwezi mmoja. Ni uhakika, hiyo haina mbambamba. Unatumia mwani pamoja na Blackstone, unapungua kwa haraka sana. Na kama ungekuwa karibu mnaenda kuzungumza naye, atatuambia zaidi nini ambacho unaweza kufanya ili uweze kupungua zaidi. Akisha kisema wewe sogea kwetu au nyanyua simu yako nipigie, alafu mimi nakutumia hii kitu. Tutakwenda kuzungumza juu ya hizi products zilizoko hapa mezani. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikizungumza na wewe kutoka DDF Herbal Clinic. Karibu sana kaka.
Asante sana.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwanza umekuja ofisini kwangu nikakukorogea nini?
Nikorogea kinaitwa nini?
Mwani.
Mwani.
Ehe, ulivyokula?
Akaka uji ya ulezi.
Kauje. Test umesikiaje?
Test nyororo kweli.
Eh.
Ni tamu.
Karibu.
Laini mno.
Tunatamani tusikie majina yako vizuri na umetokea pande gani?
Kwa Kwa jina ni Eric Oluoch. Mimi ni mgeni na vile vile mwenyeji. Nimewahi tembelea nchi hii, mji huu ambao wanaita Rock City.
Rock City.
Sasa shida ni kwamba iko ziwani na vile vile inaitwa Rock City. Lakini sawa, ndio jina, milima hapa na pale.
Umeona mawe?
Nimeona mawe watu wamejenga juu ya mlima.
Mtu mwingine kajenga chini, jiwe kubwa liko juu ya nyumba. Unajiuliza hili jiwe haliwezi kumdondokea kweli?
Haliwezi kumdondokea huku kweli.
Hebu tuambie Mr. Eric. Tumekuwa tukifanya kazi kutoka kwenye taasisi yenu kupitia product mlizonazo.
Yes. Ndiyo.
Kuna kitu moja pale inaitwa Katuaba.
Ndiyo.
Katuaba inafanya nini?
Katuaba kazi yake sana sana ni kuwezesha wanaume kurudisha nguvu zao za kiume kikawaida, sio kupitia njia za kisasa ambayo tunaziita blue pills Na sio booster.
Yeah, na sio booster.
Inarudisha mfumo wa mwili irudi ifanye kazi kama kawaida, bila kutumia chochote ambayo itakudhuru baadaye.
Na inapoingia kwenye mishipa inaenda kufanya nini kwa mwanaume?
Ingia kwenye mishipa kwanza, inafungua zile mishipa ili iwezeshe damu kuzunguka bila tatizo. Alafu baada ya hapo pia inazidisha uwepo wa nguvu za kiume kikawaida kupitia kwa uwezo wa mwili kikawaida bila kuongeza nguvu ya dharura ambayo baadaye inaleta shida mwilini.
Okay, ile inampatia nguvu pale anapokuwa anahisi tu kwamba anataka kujamiana, tayari anakuwa active. Lakini kikubwa ambacho ninafanya kazi kutoka kwenu ni hizi Teraheart. Hii kitu niliyoshika ndugu zangu, naomba unisikilize na unisikilize kwa makini sana. Hii kitu inasaidia mambo mengi kwenye mwili wako, ugonjwa wowote, lakini pia inasaidia mpaka ngozi. Hii hapa. Lakini ziko design tofauti. Hii ya mara nyingi tunapenda kuwauzia familia. Acha nisizungumze, acha nimwachie Eric. Yuko hapa leo. Nataka azungumze vyote vinavyohusiana na hii Teraheart. Karibu Eric.
Asante sana. Alivyozungumza daktari, hicho kifaa ni muhimu sana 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 kwa sisi ambao tunaishi maisha ya kisasa, na ndio tunasema ni funguo ya maisha bora ya binadamu wa kisasa, ambayo tunasema modern human being, kwa sababu pale nyuma maisha ilikuwa nzuri zaidi, lakini kulingana na kutafuta maisha, kuhama vijijini na kufika mjini, mambo mengi, kula mafuta, kubadilisha mfumo wa kula, alafu sana sana tunapata sababu ya kukimbizana na maisha, hatuna muda wa kuandaa chakula vizuri na kujali afya zetu.
Kula mafuta tunayokula, Wa kujali afya zetu pia. Yeah.
Lakini kabla hatujazungumzia kwa ndani, jambo la kwanza ningependa kila mtu ajue ni ya kwamba hizi vifaa zinakufaa nyumbani kwako, na tunasema ikiwezekana mtu awe nayo ya kwake.
Mtu awe nayo ya kwake.
Sababu gani mtu awe nayo ya kwake? Ili iwezeshe familia nzima kupata ubora wake na kupata huduma kupitia, ambayo tunasema pale nyumbani, zaidi ya wewe mwenyewe una wadogo zako, una wakubwa zako, una wazazi, una sangazi, wote wajomba watahitaji siku moja au baadaye kulingana na hali yao kiafya.
Wazazi.
Na sio tu lazima wawe wagonjwa ndio waitumie. Tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hivyo wanaozitumia bila tatizo lolote wanapunguza njia ya kupata hizo tatizo baadaye kwa kuitumia. Lakini kabla hayo, jambo la kwanza ni bora kutumia, haina madhara. Na madhara ya kwanza ambayo mtu angezungumzia ama angeuliza ni kuhusu mionzi, ambayo haitoi mionzi kali ambayo inadhuru mwili wa binadamu. Na vile vile pia imekubaliwa kimataifa. Kwa hivyo unaweza ipata popote duniani, kuanzia bara la Asia, bara ya Europa, bara ya Amerika, na sasa tunazungumzia hapa tulipo bara la Afrika inapatikana. Na kimsingi ni ya kwamba kwa nini unakuwa nayo nyumbani? Hichi bidhaa ama hichi kifaa sio kifaa cha kutumika hospitalini ambayo inataka utaalamu zaidi. Kwa hivyo kila mtu anazitumia na huwezi badilisha na zile vifaa ambazo zinatumika hospitalini. Useme sasa wewe usione daktari wako kuja nikutibu na hii ama kuja nikupime na hii.
Hapana.
Hapana, Lazima aone daktari.
Lazima aone daktari. Akishamwona daktari ndio ampime, amwambie unaumwa figo, unaumwa ini, unaumwa tezi dume, unaumwa saratani.
Nini?
Wakati anaendelea na chemotherapy, wakati anaendelea na mionzi ya figo, anakuja hapo anaendelea pia na
Ndio. Zote mbili zinaendana Ndio sasa inachukua muda mfupi Kupona.
pamoja. Kupona.
Lakini huwezi sema sasa mimi sitaenda kwa daktari sababu nina hichi kifaa. Daktari inatangulia, daktari inakupima, daktari inakutolea magonjwa yako, anakupatia ushauri, alafu sasa unakuja unashikanisha zote mbili. Alafu matibabu yanakuwa kwa muda mfupi.